Dada nione, najua kucheza eh?
Hebu tulia. Tulia, kwani vipi mbona hivyo? Eh? Hebu tulia kwanza. Kwani nini kimetokea?
Yaani
Eh.
nikiona hivi usiku, yaani naogopa kulala ndani. Yaani tangia jana nilipoweka chooni, yaani naogopa usiku nikiingia.
Eh. Sasa bwana wewe muongo nikwambia habari za majini. Mimi hata majini na ni hawa muongo. Na umejionea afadhali.
Yaani naogopa, yaani kwanza tuachane na hayo mambo ya majini majini, ndio ndani tukacheze muziki.
Kweli twende.
Ah, ngoja na bana, subiri niende chooni.
Utanikuta ndani eh?
Mbona maanisha yangu ilichafuka sasa. Na mimi mbona mbadilisha nguo?
Yana jasho.
Nenda kawasha muziki sasa tucheze.
Ah.
Turudi. Sasa mbona wa?
Unaoga sasa hivi. Mziki mtamu. Dada nione. Najua kucheza eh?
Karibu. Basi tulia.
Asante. Rudi hadi ndani.
Karibu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina, amina. Kwema.
Kwema, salama, karibu.
Habari za hapa nyumbani? Asante sana. Vipi maendeleo?
Ah, tunashukuru.
Naitwa David, kijana ambaye nimeagizwa na mchungaji. Sijajua maendeleo yenu hapa kwenu mnaendeleaje, kwa sababu nimeambiwa hii nyumba ina usumbufu, ina mauzauza.
Ni kweli.
Sisi tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri kama hivyo unavyotuona, lakini ndio hivyo. Umeagizwa na mchungaji?
Nimeagizwa na mchungaji kwa sababu mimi ni kijana wake ambaye ananiamini sana sana.
Afadhali tunashukuru sana.
Amina.
Yaani bora tu ulivyokuja mtumishi. Mimi naamini kweli huyo mchungaji sasa yuko wapi?
Sasa mimi nimetumwa na mchungaji kwa sababu nimepewa maelekezo, nyumba hii ina matatizo, ina wachawi, ina mauzauza, ina nguvu za giza. Lakini naamini katika yote Yesu anaweza kutenda kazi. Katika yote mambo yote yatakaa vizuri. Yesu anauweza, Yesu anatosha. Naamini tukimtegemea yeye aliye juu, mambo yote yataisha, mambo yote yatakaa sawa. Katika yeye atutiaye nguvu, hatutaweza kuharibika, hatutaweza Mungu mwenye uweza, simama mahali hapa nasi.
Mimi Lisa, sio kutunza msitu.
Kuchanganyikiwa
Sionekana mahali hapa. Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Baba angaza, Baba onekana, Yesu onekana, Yesu onekana, Yesu onekana. Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, Baba, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, tunaweka moto, tunashusha moto, tunashusha moto. Onekana, Yesu onekana, Yesu onekana. Yesu.
Hili ni onyo, msilete tena mchungaji humu ndani. Sawa?
Vipi? Mbona nasikia makelele huko vipi? Mtumishi wa Mungu.
Bwana mimi Bwana kwako mimi sipawezi kabisa humu. Bwana hapana kabisa. Hapana bwana.
Hebu nyinyi watoto. Vipi bwana?
Mambo mazito sana bwana.
Hebu subiri kwanza.
Hapa bwana hapafai humu bwana.
Subiri kwanza mtumishi. Hebu subiri kwanza mtumishi bwana.
Mambo gani humu?
Hebu subiri kwanza.
Bwana.
Hebu kaa kwanza bwana mtumishi wa Mungu.
Bwana nyumba gani hizi zingine hizi?
Sasa wewe kama unasema hapafai bwana, inakuwaje bwana?
Bwana. Wewe bwana, wewe bwana.
Watoto.
Sio bwana. Sio kabisa. Sio kabisa bwana.
Hebu nyemekeni kwanza.
Nisirudi tena mimi humu.
Jini ni nani sasa? Jini mimi au jini ni nani? Mbona mnanifadhaisha ni watu?
Tena.
Yeah.
Kinezi bwana.
Sasa mtumishi wa Mungu, hebu niambie kwanza, kwa sababu nimeonana na mchungaji. Sawa eh? Ameniambia ameleta kijana wake humu kwa sababu ya shughuli ile ambayo mimi naipata kwenye hii nyumba.
Bwana nimekuja mimi humu. Nimekuja bwana hapafai. Humu bwana pazito.
Hapafai nini?
Humu bwana hapafai pazito humu.
Sasa wewe ulitaka kuwe kwepesi ndugu yangu.
Bwana.
Mchungaji si amekuamini lakini?
Bwana bwana, mimi sio mchungaji kabisa bwana.
Sasa wewe bwana ndugu yangu wewe uzito wa namna gani? Sisi tunaona tunaishi humu.
Mimi bwana nitoke bwana.
Kwani kuna kitu gani humu bwana kizito humu?
Mimi bwana wapisha bwana, mimi naondoka bwana.
Basi subiri basi. Hata uandaliwe chai kidogo.
Chai humu. Wewe bwana wewe.
Tulia tulia mtumishi. Tuandae chai, relax bwana. Wewe unajua mimi naishi humu. Siku zote naishi. Eti ni watoto vipi bwana?
Nini?
Kwani mna shida na majini? Siku zote tunaishi humu. Tunaogopa hivi vitisho, mbona vya kawaida tu.
Nyumba sija kuona hii.
Eti unaogopa?
Nyumba hii sijawahi kuona hii mimi.
Mbona ni kawaida tu. Changamoto nini hasa?
Humu hapafai. Humu waambie hao. Waambie hao. Eh?
Unajua nini mtumishi wa Bwana? Mpaka tunamuita mchungaji, kuna hali ambayo tumeiona na tumaini letu sisi ni nyinyi. Sasa wewe unaposema kwamba pazito, tunashindwa kuelewa sisi tumaini tunapata wapi.
Mimi nimeshindwa. Yaani mtiti wa ndani humu, mimi nimeshindwa. Narudi mimi.
Basi tulia. Tulia, relax. Wewe ni mtumishi wa Mungu, huwezi kusema umeshindwa.
Sawa.
Sawa. Isha kwa tabu.
Hii balai.
Ishakuwa tabu na ishakuwa tabu unapoona watumishi wa Mungu na wategemea, alafu tumaini haliji, kwa ni tatizo sana. Tunategemea watumishi kama nyinyi ndio mtutie moyo.
Huu mtiti acha baba.
Basi kimsingi mimi niseme tu mtumishi wa Bwana, ili sisi tutapambana nalo kama tuliweza siku ya kwanza, tukamudu siku ya pili, na hata leo tunalo, tutapambana nalo, ila mwambie mchungaji kile ambacho umekiona, sawa.
Peshe hii. Sawa. Sawa. Ndio.
Na wewe hapa mimi ninachokushauri, ninakualika uje uishi hapa.
Hapa hapana.
Hamna, njoo hapa.
Hapa wanatasameana bwana baba.
Tutasaidiana mambo mawili matatu. Uje uishi hapa, at least utatutia moyo.
Basi sawa. Wacha mimi nakimbie baba.
Haina tatizo.
Sawa, mimi naondoka.
Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Kwaheri.
Ndani mwenzangu. Yaani huko ndani ushakuwa ukali. Mimi kiufupi yani nimeshachoka kuishi ndani. Yaani siwezi kuishi ndani, yaani lazima tu nitaondoka mwenzangu. Mpaka kila siku mauzauza sisi. Mbona nyumba zingine hawaoni mauzauza? Sisi tu kila siku. Kwa nini? Humu ndani nakwambia mimi nitaondoka. Kama kama anataka kuondoka, mimi nitaondoka mwenyewe.
Sasa tunaambia mchungaji atakuja kurekebisha.
Kwani sio mtuma kijana wake pale? Hajatuombea. Mbona yeye mwenyewe alikimbia? Eh? Yes, mchungaji anamwamini, mbona alikimbia?
Mchungaji mwenyewe atakuja.
Hapa hakuna cha mchungaji, hakuna cha nini. Yaani hapa nyumba ishishindikana. Kiufupi yani hapa tuamini.
Sitaki mchungaji, nimesema sitaki mchungaji hapa. Kuishi humu ndani, usiniletee tena mchungaji, umesikia baba?
Iko wapi? Nini? Nini? Iko wapi? Acheni kutishana tishana bwana, mambo gani hivyo? Mbona mnatoa?